Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi, ila chunga usizidi.
Let's talk about love.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Okay, katika harakati zangu za hapa na pale nimepita hapa kijiweni, nimekuta na mabrother wamechill, wanacheza draft. Kwa hiyo lengo letu nilikuwa ni moja tu, kuwauliza kutokana na mada yetu, dalili za msichana ambazo namwekea mpenzi wake pale kabla bado penzi alijazama kabisa au alijaisha. Kwa hiyo bro, za kwako?
Habari, vipi hali?
Safi, naomba kidogo uangalie kamera.
Ah, okay.
Okay, bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Karim.
Oh, Karim. Siamini au ningependa kuamini au ningependa kuuliza katika hesabu zako za haraka haraka, haya ni mahusiano yako mangapi mpaka sasa? Nimepitia changamoto gani? Mahusiano yako mangapi mpaka sasa?
Kiukweli kwenye mahusiano ni mahusiano kama ya tatu au ya nne.
Oh.
Kwa sababu unajua hakuna kupitia many relationship kama hakuna upendo wa kweli. Wengi sana tunapitia mahusiano mengi kwa sababu tunatafuta upendo wa kweli. Inatokea mara nyingi sana mtu anapokuwa na labda na mahusiano, si kwamba kila mtu anapenda mahusiano yake avunjike, lakini kutokana na sababu kuna sababu ambazo za msingi zinasababisha mtu anaona kwamba basi inafikia hatua kwamba hii ni mwisho, basi siwezi kuendelea tena kwa sababu hakuna mapenzi tena. Hapa ilipofikia hivi ni mapenzi yameshaisha. Hapa ilipofikia hivi nakuwa na force mimi au kwa upande wangu inanikosti zaidi. Kwa hiyo ndio maana kusababisha.
Oh, sasa kaka Karim, ningependa kujua dalili gani yani kutoka kwenye uhusiano, umesema sasa hivi ni uhusiano wako wa tatu eh? Kutoka uhusiano wa pili hadi kuja kufikia sasa hivi wa tatu, ni dalili gani ambazo msichana wako, bibi wako alionyesha kabla mahusiano yenu hayajavunjika ukaelekea kwenye mahusiano ya tatu hii?
Kiukweli vipo vitu vingi ambavyo vinasababishaga sana hivyo, ila kwa huyo ambaye tuseme nilotoka kuachana naye kwa muda huo wa mahusiano ya pili kuja mahusiano ya tatu, mimi naamini yani ni vile vile vinajirudia kama vile wanavyosemaga wanawake kwamba wanaume wote ni yani ni baba mmoja, na sisi pia wanaume pia tunasemaga hivyo hivyo, pia wanawake pia wote ni baba mmoja. Unajua kuna vitu ambavyo vinakuwa ni vitu vya msingi zaidi ambavyo mwanaume anakuwa havipendi. Kitu cha kwanza, mwanaume hapendi dharau, sawa. Kitu cha pili, mwanaume hapendi mwanamke ambaye ana umimi. Nikiwa naongelea umimi, ni kitu ambacho yani unafanya wewe kama wewe na yeye kama yeye, kwamba
Kwa hiyo alikuwa binafsi na maana.
yani kitu ambacho kinamata sana katika mahusiano, yani kwa dharau. Unajua bora mtu awe na hata awe anafanya kitu fulani, hata awe msaliti, unajua hakuna mwanamke ambaye yuko akawa ni personal kwamba kanyoka moja kwa moja. Kila mtu atakuwa na mapungufu yake, lakini heshima ni kitu kizuri sana katika maisha au katika mahusiano ni kitu kizuri sana heshima, kwa sababu heshima ndio inajenga pale. Hata kama mtu anasaliti au anatoka nje ya mahusiano, inampelekea wewe kutokujua na kutokuelewa kwamba ni kitu gani anafanya, kwa sababu anakuheshimu. Sawa, anafanya whatever mambo yake anafanya huko, whatever, hata awe anafanya vitu gani, lakini anafanya mbali na wewe. Sawa, anaporudi nyumbani au mnapokuwa pamoja, unajua ni heshima kwamba saizi nipo na boyfriend wangu, saizi nipo na girlfriend wangu, much respect kwamba naangalia muda huu natakiwa nifanye kitu fulani kwa sababu nipo na yeye. Lakini unakaa na mtu kama hivi, simu inaita, anapokea simu ile, uelewi, ukimuuliza anakuja juu. Mara nyingi sana pia yani katika mahusiano mwanamke akishajijua kwamba yeye yuko na yani yuko juu kidogo, inakuwaga tatizo sana. Iwe awe kakuzidi kipato, kakuzidi elimu, iwe pia kakuzidi yani kwa kitu chochote ambacho yeye atakuwa anajivunia nacho, kunakuwa kuna tatizo sana.
Kwa hiyo wewe kaka Karim uliona dalili gani yani? Kwa hiyo baada ya kuziona hizo dalili ulichukua hatua gani?
Kiukweli huwezi ukachukulia haraka haraka zaidi kumpoteza mtu ambaye unampenda. Unajua kupenda ni issue jamangu, ila mara nyingi sana ile hali unajua inaenda mpaka inakuwa common. Mara ya kwanza mtu anapokuwa au unapokuwa una yani tuseme moyo unapokuwa unaumia mara ya kwanza, huwezi ukapata maamuzi ya hapo kwa hapo, kwa sababu yani unadhani yani nikupe mfano hai labda wa chujio.
Moyo jinsi ulivyo unatengenezwa kama jinsi unavyotengeneza chujio. Kitobo kimoja hakiwezi kukamilisha chujio. Ila vinavyokamilika vitobo vyote ndio inakuja kutokea nini? Chujio. Hey. Kwa moyo hauwezi ukaumia kwa udhi moja ikafikia hatua ukatoa maamuzi. Ila kadri siku zinavyozidi kwenda yale maudhi mpaka anakuja kuwa common, sasa unakuwa unaona kwamba mbona kama mimi napoteza muda vile kwamba nafanya mwenzangu, mbona anakuwa mimi napoteza muda wangu kwa ajili yake, ila mbona yeye kama apoteze muda wake kwa ajili yangu. Kwa hiyo unajikuta kwamba wewe ndio unapoteza upendo mwingi, kila kitu kingi kwa ajili yake, alafu yeye anakuchukulia kawaida tu kwamba ni ile anahisi kwamba huwezi ukafanya kitu kwa sababu wewe unampenda zaidi, au wewe yani wewe umeshafika kwake. Kwa hiyo huwezi ukafanya kitu chochote ambacho kitamfanya yeye ashtuke na wewe. Kwa hiyo ndio ile mpaka inafikia hatua sasa kwamba bwana basi mimi ngoja niangalie maisha mengine, kwa sababu itakuwaje kila siku iwe hivi, itakuwaje mtu unamuelekeza leo, okay, kukosea kupo sawa, mtu amekosea fresh bwana, hapo ulipofanya hivi na hivi hivi mimi sijapenda, fanya hivi, nenda hivi, hapa rudi hivi, poa, anakuelewa, iwe anakujibu vizuri, iwe anakujibu vibaya, kidogo inatia tumaini pale mtu atakapokuambia okay, poa, mimi nimeelewa, naomba nisamee na nini. Mtu mwingine anakupa kavu hapo hapo, mimi sijaelewa, mimi sijafanya hivi na hivi, wewe utakavyoamua fresh. Ogopa sana ile unamwambia mtu kwamba wewe unategemea, unajua hakuna mwanaume ambaye kila mtu tuseme, siongelea wanaume na kwa kosea. Kila mtu anatamani kuombwa samahani, anatamani kubembelezwa, anatamani. Mwisho wa siku unamwambia mtu kwamba bwana umenikosea hapa na hapa hapa hapa, unajua Alafu unakuwa kama umenuna ukiwa unategemea kwamba mtu akubembeleza. Alafu mtu naye kumbe ndo kwa sababu anajua kwamba wewe ni dhaifu kwake. Kwa hiyo umeamuaje? Yaani ile nyepesi kwamba wewe umeamuaje? Wana mimi ulichonikosea hichi mimi sijapenda kabisa, sio nini nini. Basi poa, nipe maamuzi ya mwisho, umeamuaje? Kwa hiyo ni tayari kashajiandaa kwamba ni wewe whatever, yani chochote utachoongea kwake poa tu. Poa basi mimi nimeamua, wewe fresh, pumzika kwanza, sio poa kama ndio ulivyoamua. Yaani nabaki tena wewe tena unaumia ni kwamba
Pole sana, pole. Hopefully mahusiano yako ya matatu yatajengeka, yataenda kwenye vile ambavyo unataka, au sio?
kwamba
Kwamba mahusiano matatu ungependa afike mbali, sivyo?
ni kweli, unajua unapoanzisha mahusiano unatamani kwamba ufikie kilele cha malengo yako, kwamba yani mimi naanzisha mahusiano hivi, lakini
Ambayo ni ndoa, si ndio?
mara nyingi unajua unapompoint mtu unajua kabisa kwamba huyu mimi atakuja kuwa wife material, sawa, kutoka labda na vigezo vyako ambavyo vinakufanya wewe kufikia hatua fulani, sawa. Lakini mwisho wa siku vigezo hivyo vinakuwa vitimii au malengo yako yanakuwa yatimii kwa sababu ya yule mtu kubadilika. Vile unavyodhani wewe sivyo alivyo, sawa? Kwa sababu sisi tunapima uhalisia wa nje, hatupimi uhalisia wa ndani, sawa? Ndani ya mtu kila mtu ana nani yake. Leo hii mimi ukiniuliza, au vijana tulio wengi ukituuliza unahitaji mwanamke wa aina gani, mimi nitakwambia tu mrefu, sijui yuko hivi, anafanya hivi na hivi, unajua Lakini hatuwezi kudhama in deeply kwamba mimi nahitaji mwanamke labda ambaye anajitambua, ambaye anamuogopa Mungu, ambaye yani mwenye zile nani ambazo unajua kabisa kwamba hizi mimi zitanipeleka mbali mimi kuishi naye, sawa? Tunahitaji mwanamke mzuri, mwenye umbo labda, sio mwingine anakuambia mwembamba, mwingine mrefu, kutokana na mtu ambaye kitu gani anapenda. Lakini hatuangalii deeply kwamba ni sababu gani ambazo zitatufanya mimi niishi na huyu mtu au nisiishi na huyu mtu. Kwa zile sababu sasa ndo zinafanya kwamba wewe umeshampenda mtu na umeingia kisawasawa, lakini unakuta hana vile unavyotegemea wewe kwamba atakuwa navyo. Kwa ndio pale inapofikia hatua inakuwa hivyo. Wewe ni mtu wa dini, unamkuta mwanamke ni mtu wa klabu, sawa? Labda wewe ni mtu wa hivyo, unamkuta mwanamke ni mtu wa vile. Kwa hiyo inakubidi sasa wewe uame kwa sababu unampenda, uame kwenye ile anani yake ambayo yuko nayo, tabia yake ambayo yuko nayo, ukopi ili muweze kwenda sawa. Sawa. Ulikuwa sio mtu wa klabu, lakini itakubidi wewe uende klabu kwa sababu unawaza kwamba nikimwacha aende klabu mwenyewe itakuwaje kule akifika. Kwa hiyo inakubidi wewe sasa uame, uende sasa uwe na wewe unaenda klabu ili mradi kuwe. Sio kwamba unapenda, unaenda kwa sababu unaenda kama kulinda.
Influencer.
Yani kama kulinda kwamba kimwacha aende peke yake itakuwaje? Anakuaga, unajua mimi leo sitakuja hivi, labda naenda klabu hivi na hivi. Unawaza unaenda na nani? Labda naenda na five. Inakuwaje sasa uko anapoenda ni vipi? Okay, poa basi mimi pia nitaenda. Sio kama unapenda kwenda kule, umechoka.
Influencer.
Lakini yeye inakubidi uende kwa sababu tayari kule unaenda unafanya kwamba da akienda mwenyewe inakuwaje. Kwa hiyo tuna copy tabia nyingi kwa sababu ya wenza wetu.
Asante sana, asante sana bro. Okay, hao nilikuwa ni kati ya hojiano na kaka Karimu hapa kuhusu dalili za mpenzi wake, jinsi gani alizoonyesha. Hivyo basi kaa nami mwanzo hadi mwisho ujua vitu gani vingi vingi ambavyo wanaume wengi wamepitia katika mahusiano na dalili za wapenzi wao.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi, ila chunga usizidi.
Let's talk about love.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.